Hofu na mashaka viko kwako wewe uliyeko duniani. Itakuwa kila atakayesikia sauti ya hofu akaanza kukimbia kimbia, anafanya nini? Anaanguka kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya sifa ya ulokole ni kuishinda hofu. Usipoishinda hofu, wewe bado kwenye ulokole hujajua raha ya ulokole. Mlokole katikati ya daktari amemwambia Bwana, ugonjwa wako kesho asubuhi hauamki. Mlokole anasema wewe ni Mungu. Anaishinda hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo wamemwambia sasa, Bwana, hukumu yako imetoka, utafungwa miaka, kifungo cha maisha jela. Mlokole anasema wewe ni Mungu, hutaniacha hata katikati ya gereza. Ulokole raha yake ni kushinda hofu. Kwa hiyo usipoishinda hofu huwezi kupata raha ya ulokole. Huwezi kupata. Utahofia maisha magumu, utahofia tabu, utahofia kifo. Walokole walipofika mahali wakafiwa na wazazi wao, walilia wakasema wewe ni Mungu. Walimshukuru Mungu kwa kila jambo. Walokole walipofika wakapata ajali, wengine wakafa, walifika mahali wakasema wewe ni Mungu, walimshukuru Mungu. Unaona sasa mlokole katikati ya matatizo anatakiwa kulia, yeye akishalia akinyamaza anamshukuru Mungu, anasema wewe ni Mungu. Hiyo ndio sifa ya wokovu. Sifa ya wokovu sio kujifungia ndani. Sifa ya wokovu sio kukimbia kimbia kutafuta msaada, kuingia kwenye nyumba za watu, naingia hapa, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie, mimi niko hivi, nimesoma, sijapata kazi, umri wangu unaenda, niko namna hii. Sifa ya ulokole iko hivyo. Sifa ya ulokole inasema hivi, wewe ni Mungu, naona nayopitia, naamini utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa tuko kwenye wakati mgumu kama taifa, tunapitia changamoto ngumu, lakini tunamwamini Mungu. Anajua huyu Mungu. Kwa nini tuko hapa anajua, na tutatokaje anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.